Akihudhuria maombi katika kanisa la Kipteris Full Gospel lililoko wilayani Kipkelion, Rais mstaafu Daniel Moi alizungumzia baadhi ya masuala nyeti yanayokumba taifa kwa sasa, mathalan uongozi na ufisadi unaoonekana utaendelea kuzua ukinzano serikalini ikiwa hautasuluhishwa kwa njia mwafaka.
Sasa serikali inaonekana ni kama sijui mbili, sijui ngapi. So ni wakati huo nyinyi mkae salama, bana ingilia kujitumbukiza katika taabu ya aina hiyo.
Matamshi ya mzee Moi yalilenga tofauti zinazochipuka serikalini kuhusu hatua zinazochukuliwa katika vita dhidi ya sakata za mahindi na ya elimu bila malipo.
Pesa zote zinazotolewa ni wazi kwa serikali kujua zinaenda wapi. Zinatoka treasury, zinakwenda kwa chief accountant, chief accountant katika kila ministry na supporting staff wako, auditors. Kwa hivyo kila pesa inajulikana inaelekea wapi. Kwa hivyo mtu kusema zinaruka pesa banaruka.
Kuhusu matatizo katika sekta ya uzalishaji maziwa, rais mstaafu alisikitika kuona maelfu ya lita za maziwa zikimwagwa ilhali wapo Wakenya wanaoteseka kwa njaa.
Hata kumwaga maziwa, kwa nini hapana mpa watoto mara moja kwa wiki maziwa badala ya kumwaga? Ingekuwa bora kuwapa watoto hao, kama mtoto anakunywa maziwa siku moja kwa primary, hata kama ni ngapi, badala ya kumwaga, ingefaa sana, ingeongeza afya kwa watoto hawa.
Baadaye rais mstaafu aliongoza harambee kusaidia miradi katika kanisa hilo. John Juma, KTN Leo.